Wa muungano wa walimu wa elimu ya msingi KUPPET wamemkashifu waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kwa kupendekeza kuwa masharti ya ajira ya watumishi wa umma kubadilishwa kutoka mikataba ya kudumu hadi ile ya muda. Kulingana na Kuria, mikataba ya muda ndiyo itawezesha utekelezaji unaofaa wa kazi.
Waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amefichua mipango ya kumaliza mikataba yote ya kudumu na pensheni kwa wafanyikazi katika idara ya utumishi wa umma. Maafisa wa KUPPET kutoka kaunti ya Migori wametofautiana na Waziri Kuria wakieleza kuwa wanataka kuajiriwa chini ya msingi ya mikataba ya kudumu. Katibu mtendaji wa KUPPET kaunti ya Migori Jasolo Orwa akizungumza wakati wa mkutano na wafanyikazi wa shule za sekondari Migori alieleza kuwa walimu hawataruhusu mabadiliko yoyote katika mikataba yao ya ajira.
Permanent and pensionable employees to contract. Our minister Moses Kuria has a lot of imaginations. But he needs to understand that we public officers have some terms and conditions of work that we have agreed with our employers. And therefore, somebody waking up to suggest or seems to suggest that he can change these things overnight may not be good for this country.
Wakati huo huo, walimu wa sekondari ndogo kaunti ya Narok wametishia kususia kurudi kazi Jumatatu wiki ijayo shule zitakapofunguliwa iwapo tume ya kuajiri walimu haitaheshimu agizo la mahakama la kuwalipa. Charles Ngeno, katibu mkuu wa KUPPET kaunti ya Narok, amesihi TSC kuondoa kesi katika mahakama ya rufaa iliyowasilishwa dhidi ya walimu wa sekondari ndogo.
As members of KUPPET are here to join our teachers who are serving as JSS interns to indeed tell TSC that it must withdraw the case of appeal that it took to court. The court, the Labor Relation Court, issued a ruling that said it is illegal for JSS teachers to be engaged as interns.
Sela Kulu ambaye ni mweka hazina wa KUPPET kaunti ya Narok alisema kuwa walimu hawajapokea mishahara yao hadi kufikia sasa, akitaka serikali kuingilia kati.
These teachers have been promised every now and then that they are going to be confirmed and nothing is coming forth. We are asking him and his government to please advise TSC to confirm the JSS because they are suffering. A hungry teacher is an angry teacher. And that is why all over we see the teachers of the intern teachers are not happy.
Walimu wa JSS walifanya maandamano ya amani katika mji wa Narok katika ofisi za TSC ambapo waliwasilisha malalamishi yao ili yaweze kuangaziwa. Anyango Sylvia, KUTV.